Maana ya kuwekeza. Hata kama wewe ni mkulima, ukitaka kilimo chako kipanuke, unaweza ukawekeza kwa kununua power tiller.
Ni kweli.
Kama unataka kikubwa zaidi kuliko power tiller, unaweza kununua trekta, au sio? Unawekeza. Kama wewe una duka lakini unataka liwe kubwa, liwe linauza vitu kwa jumla, lazima utaongeza mtaji, au sio? Kama huna mtaji, unakopa mtaji. Na ukipata mtu wa kushirikiana naye ili mtaji uongezeke, unashirikiana naye, au sio? Wala uhitaji kwenda chuo kikuu kusoma hivyo, mnafanya biashara hizi hapa kila siku. Na hayo mambo tunayasema hapa, nyinyi mnayafanya. Nasema uongo au kweli? Na huko kwenye bandari yanayosemwa ni hayo hayo.
Mzee Wasira sijamuona picha yake akiwa kijana.
Bandari tunayo yetu, lakini unaweza ukakopa ukaipanua, lakini unahitaji ufanisi, unahitaji ufanisi kutoka watu wengine duniani
Oho, beti zangu zimekata bwana.
ili ushindani wako uweze kuwa imara zaidi. Sasa unasema
Nini zimekata?
Ha?
ukiita mtu
Nini imekata?
Ni betri.
wa nje aje msaidiane, ufanisi uongeze kasi, uongeze ajira au uongeze mapato,
Huu mvua unataka kuondoka.
unasema umeuza. Kwani wewe ukiwa na frame zako 20 ukawa unawekeza unafanya duka kwenye frame 10, ukikaribisha mtu mwingine ukamkodisha frame 10, anakuwa amenunua frame zako. Hiyo ni akili gani? Hiyo ni akili gani? Wewe una frame 20, mtaji wako unakuwezesha kuweka kwenye 10. Anakuja mtu anasema nipe mimi, nitakuwa nakulipa kwa hizo 10 mpaka atakapoachia, basi wewe utakuwa umepata mtaji zaidi, unaendelea. Huyu akifanya hivyo unakuwa umemuuzia frame zako. Nitawaambia kwa nini mambo haya yanasema. Nimeanzia hapa. Wengine waziri hapa ametusaidia, anasema huyu mwekezaji amepatikanaje? Hiyo nayo wanauliza watu wazima kabisa, hivi hawa wawekezaji wanaochimba madini hapa walipatikanaje? Mliwapigia kura? Si wanakuja wenyewe wanasema madini yapo, wanachukua leseni wanaanza kuchimba, si ndio? Wenye hoteli waliojenga huko Serengeti mliwapigia kura? Mlitangaza duniani mshindane kuja kujenga hoteli, au walikuja wenyewe? Sasa hata kama mtu anauliza kwa nia njema, lakini nia njema nayo ya nini?
Waambie ukweli.
Tuwe wa kweli, kwa sababu nchi hii tuna sheria ngapi? Iko sheria moja inaitwa ya manunuzi, ambayo ukitaka kununua matrekta kutoka nje au lazima utangaze, maana unanunua wewe kwa pesa za serikali. Kwa hiyo unatangaza ili watu waje washindane kwa bei. Hiyo inaitwa sheria ya manunuzi. Iko sheria ya uwekezaji. Unawaambia Watanzania kila mahali, unawaambia mnaotaka kuja, sisi tuna utalii hapa, tuna madini, tuna kilimo, wanaotaka kuja waje. Wanaweza wakaja wenyewe. Unaweza ukawashindanisha ukipenda, lakini unaweza usiwashindanishe kabisa, kwa sababu kila mtu anakuja lwake. Sasa hiyo nayo ni hoja. Ifanye nchi yote isimame, tuulizane, ulikujaje? Iko wapi hoja hapa? Ndugu wananchi wa Arusha, Kilimanjaro na Manyara, mimi nimefurahi sana kuja Arusha leo.
Karibu sana. Karibu kwetu.
Mimi mwenyeji hapa, nilikuwa mlezi wa mkoa wa Arusha Miaka iliyopita mimi nimesimamia uchaguzi wa CCM hapa, ukapata mwenyeviti wawili mfululizo wa mkoa. Unaijua Arusha.